Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Kailima Ramadhani amewaasa wadau wa uchaguzi kuhakikisha kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani utakaofanyika katika kata 43 kwenye mikoa 19 Novemba 26 unafanyika kwa amani na utulivu. Kailima amesema hayo mjini Dodoma wakati wa maandalizi ya mafunzo kwa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi pamoja na maafisa wa uchaguzi yanayotarajiwa kuanza leo mjini Dodoma.
Na ni sihi tu kwamba wadau wote wa uchaguzi sasa tufanye uchaguzi wetu wa amani na tumaini, kama ambavyo Tanzania ni kisiwa cha amani, tunatumaini pia na tume ilivyojipanga uchaguzi wetu tutakwenda kwa amani na utulivu, na tunashauri vyama vifanye hivyo. Tunapofungua sisi, labda niseme Tume ya Taifa ya Uchaguzi hairuhusu mikutano ya vyama vya siasa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaruhusu mikutano ya kampeni. Ni mikutano ya kampeni kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe 26 kuanzia tarehe 27 mwezi Oktoba mpaka tarehe 26 mwezi Novemba ndipo mikutano hiyo ya kampeni inapokwisha. Kwa hiyo tunaruhusu mikutano ya kampeni kwa utaratibu wa kampeni unavyotakiwa kufanyika. Ukisoma kile kifungu namba 124A cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa na sheria ya taifa ya uchaguzi kinasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali kwa maana ofisi ya waziri mkuu na vyama vya siasa vyote vitapaswa kukubaliana na maadili ya uchaguzi. Na tarehe 27 mwezi wa 7 2015 vyama vyote vya siasa, serikali na tume vilisaini maadili ya uchaguzi ambayo ndani yake kuna yanayopaswa kutekelezwa na vyama na kuna yanayopaswa kutokutekelezwa na vyama, kuna yanayopaswa kutekelezwa na serikali na kuna yanayopaswa kutokutekelezwa na serikali, na kuna yanayopaswa kutekelezwa na tume na kuna yanayopaswa kutokutekelezwa na tume. Sasa nitoe ushauri tu kwa wadau wote wa uchaguzi, kwa maana tume, vyama vya siasa na serikali, pale ambapo kutatokea na ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi, kuna kamati husika, malalamiko hayo yafikishwe kwenye kamati husika.
Kailima amesema katika mchakato wa kuelekea siku hiyo ya uchaguzi, NEC hairuhusu mikutano ya vyama vya siasa bali inaruhusu mikutano ya kampeni kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe 27 mwezi Oktoba hadi tarehe 25 mwezi Novemba mwaka huu, siku moja kabla ya uchaguzi. Amesema endapo maamuzi hayataridhiwa, wahusika wanaruhusiwa kukata rufaa ngazi ya jimbo.